Mzima kabisa.
Mzima kabisa rafiki yangu.
Wewe kabisa. Au tokako ndugu yangu.
Safi rafiki yangu. Ah, shwari kabisa, mimi toka mchakato wangu sijua town.
Ah bwana.
Naenda zangu mjengo hapo kwa bro.
Kwa brasa.
Ah.
Shahamisha huko brasa huko.
Mshahamisha.
Shahamisha wote huko.
Sasa mnapeleka wapi?
Napeleka huko mtakati bro.
Ah, basi mimi sielewi hizo fomu.
Ukujua kwa maskani?
Sijui mimi.
Hajakwambia kwani brasa?
Hajaniambia sasa.
Ingia basi nikupeleke tukaone.
Eh, shwari basi peleke amini.
Aminia brasa. Wenzetu.
Purchase your tracks today.
Lakini ni tumshukuru Mungu, hapa kwenye tumekuja ni pazuri sana na kunaonekana kuna usalama sana, kwa sababu ukiona haya mazingira sidhani kama wanaweza kutufikia tena. Kila kitu tukapoenda wanakuja, sijui kama wanapajuaje.
Purchase your tracks
Lakini lazima kuwe kuna kitu kinaendelea, kwa sababu mbona tufahamue sisi pekee yetu? Ukumbuke tulianza kule.
Ni kweli dada, lakini tumshukuru Mungu, hapa panaonekana pana usalama. Alichosema kaka kina kweli kabisa.
Yaani dada zangu na kaka yangu, yaani hapa nilipo nasikia kichwa ni cha niuma, alafu kuna kazi pia kuna pia zanisubiri. Ah, yaani hapa mimi mwenyewe pia nimechoka, kichwa cha niuma, sio hata nifanyeje.
Usijali dada, nitakusaidia hizo kazi. Sote tumechoka, lakini pia wewe una kazi nyingi sana. Mwanzo huu si kitu.
Nimesikia tena kingine.
Naisikia tena, Mungu wangu. Ni hao majambazi.
Lakini labda ni baba amekuja. Nenda kuangalia sasa, ndio mwanaume, nenda
Ati niende.
We,
kuangalia.
Kaka sasa mwanaume, si uende tuhurumie.
hapana, hapana.
Si uende basi. Ha.
Nenda naye.
Huyo ni mjomba, huyo atakuwa mjomba. Labda amerudi kutoka kwa polisi.
Basi si uende, mbona huendi kufungua?
Nenda, nenda wewe.
Ati ni mdogo niko
Ah, huyu ndo mvulana, huyu ndo afande, maana huyu ndo mvulana.
Hapana.
Mjomba huyo yuaja.
Mjomba kweli umenishtua.
Vipi hali zenu hapa?
Mbaya.
Na mmefikaje fikaje huko?
Kwani umejuaje huko?
Mimi kama sikumuona wewe mtu wa tuktuk, sijui ingekuwaje kwa sababu yeye ndo amenielekeza mko hapa. Eh? Na mbona mwe huku?
Afadhali mjomba umekuja. Tumevamiwa na majambazi kule.
Mmevamiwa?
Ndiyo.
Na kaka yuko wapi?
Your tracks today.
Touches, baby.
Purchase your tracks today.
Baba hayupo, ameenda kwenye kituo cha polisi kupiga ripoti.
Okay, sawa. Na je, mmewajua hao majambazi?
Purchase your tracks today.
Sasa mdogo, ni maswali gani? Au umekuwa ripota siku hizi? Unataka kujua kila kitu na maswali mengi. Kama kweli ulikuwa unataka kujua ungemfuata baba kwa liko kwenda ukayajulia huko.
Alafu mtoto anataka nini lakini wewe? Eh? Kule maneno huku nako maneno. Wewe paka tumalizane kwenye nyumba. Shenzi mkubwa wewe.
Purchase your tracks today.
Touches, baby.
Purchase your tracks today.
Marhaba.
Kutoka
Zangu kule. Lakini baba, nasikia njaa.
Hivi kaka, maswali gani umemuuliza baba? Sasa hivi umetoka
Kwa nimetoka kule kwa marafiki zangu kama nakuwatembelea.
Kwa hivyo unaondoka na mwacha baba hapa Anakupikia wewe badala wewe mtoto wa kiume ujitume ufanye hizi kazi hapa, wewe umeondoka. Na saizi baba.
Nashukuru labda na mwana.
Pole.
Nenda huko ndani ukachukua chakula.
Sawa baba.
Purchase your tracks today.
Nyuma sana.
Sina umepata dawa?
Nipate wapi? Yaani wazijua mwanangu. Mimi nikusaidia. Kusaidia mwenzio siko sana ile bila.
Kwa na ile jagi pale na maji baba. Hiki ndio kimepatikana.
Babangu. Niko kwenye mzani ndio kinachopimwa.
Baba, ndio tupate basi.
Kuleni wanangu, chakula chenyewe ni hicho kidogo, sasa saa 3 itakuwaje? Kuleni, kuleni, mimi nitakula jioni.
Hapana baba. Hiki chakula ni kidogo, lakini sasa inabidi pia ukule sababu umesema unaumwa na kichwa tena.
Kuleni. Sasa hii ni dawa mwanangu.
Pata matonge mawili.
Mwanangu, waiona hii hali ilivyo hapa nyumbani. Watujua vizuri hali zetu zilivyo. Sasa nataka ujikaze mwanangu. Utafute vibarua ung'ang'ane. Maanake wewe wahitaji kurudi shule. Na hali yetu ni hiyo. Japo twala, twanywa kile kidogo tunachokipata. Ng'ang'ana, at least kile utakachokipata huko na hapa uchanganye, wewe urudi shule na mwenzako naye kidogo arudi shule naye. Waelewa? Tafadhali mwanangu.
Sawa baba.
Usizurure zurure huko. Haya. Mimi narudi pale ndani, nataka kwenda shamba.
Nakuelewa baba, nitafanya kazi leo.
Purchase your tracks today.
Dada.
Umenishtua sana. Umenishtua sana.
Pole. Vipi niambie, mbona una mawazo kiasi hicho?
Yeah, like just some issues but yaje ndo kwa sasa.
Sasa mwisho unazita sam na wakati zinakupa mawazo. Una nini dadangu, si uniambie? Sababu nimekuona toka asubuhi hauna amani. Una nini?
Nikuulize, unakumbuka ile night niliota mpaka nikawashtua?
Oh, ile kabla hatujavamiwa kule. Uliota nini kwani?
Yaani niliota tuna mtu kama nikabako. Mtu yani sijui alikuwa anatisha nini kwangu yani. Lakini kuna mtu alikuwa ananiambia nitoe, basi sijui ni nini. Lakini nikilinganisha na kule kuvamiwa na majambazi tulipokuwa kule, yaani bado nachanganyikiwa kabisa.
Okay, pole ni sikuchanganye sawa, changamka, acha kujiweka na mawazo, kajipa stress bure sawa. Usikae peke yako hapa nje, hebu tuondoke mama. Sawa. Acha kujipa mawazo.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Vibes and Agmatics, swap me, sticky green and bad traffic.
I just love my neighborhood. It makes me feel so wonderful inside, especially when I hear.
Haraka mimi ndo kwa shemeji yako.
Shemeji yupi huyo? Mwanzo hata umenikumbusha. Mpenzi Jimmy hakufai. Mwanzo ana mwanamke mwingine anakuja naye hapa saluni kila wakati na ni mrembo. Huyo Jimmy unayemtaja hapa.
Ah, mimi nishamsahau, namkumbuka hilo jina tu. Hizi ninapata mwingine nakwambia ananipenda, ananijali, ashanipeleka mpaka kwao.
Sinaambie yupi tena huyo mpenzi na mimi nikamjua, shemeji mpya.
Usijali, utamjua tu karibuni. Nitakupeleka tu kwake ukamjue.
Halo, sinaambie. Hey.
Eh, basi siku hizi watu tumepanda bei siku hizi.
Wacha, usiniambie mtu wangu, nakupendea hivyo mtu.
Shamsahau huyo Jimmy.
We, kila siku inazuka ni ukapo eh? Ndiyo, nimeamini. Halo.
Basi haraka haraka wewe sana enda tu.
Hata kutumanishia bodaboda shemeji mpya usijali. Shemeji. Ukuja kidogo cha kufunga mpenzi.
Sina jamani, mpenzi wangu, kama kuna watu wanaweza nisaidia basi, maanake wewe
Oh, usijali, ninacho cha akiba hapa. Watu kufaana.
sio kufanana watu. Ah, na hapa kwako kuna joto.
Shikilia. Nitakuwekea fani, usijali. Wacha mambo yawe mazuri.
Naona hata
Nitakuwekea fani. Ukifika hapo ujisikie uko uzunguni mpenzi. Usijali.
Purchase your tracks today.
Ukifika huko shemeji, mikono uko hivi, kesho atakununulia kile cha kung'arang'ara. Hicho utakwambia cha kuazima, na usimfiche. Mwambie hichi nimeazima nataka changu.
nitamwambia shemeji yako akianza kununua naye anunua vyote akija zako nyumbani.
Walai. We, maisha haya.
Ah, mimi niende basi, maana ukianza umbea umalizi leo.
Asante, kwangu ni hapa ndani, sijui kama naweza kulipa na M-Pesa. Johnson.
Purchase your tracks today.
Mambo. Mwizi! Mwizi!
Purchase your tracks today.
Alafu dada, jaribu kuwa makini, huku ni town, sawa?
Asante sana kaka.
Lakini uko sawa?
Niko sawa kabisa, nimeshukuru.
Jana ni sawa, sisi tunaenda.
Hapana, hapana. Tafadhali sana, mmenisaidia. Ningeomba pia mimi niwalipe kwa sababu sikutarajia kabisa.
Usijali kuhusu hilo dada.
Hapana kaka, acha kusema hivyo. Tafadhali, ninawaomba.
Okay.
Vipi tupatane wikendi?
Okay.
Tuenjoy kidogo, mmenisaidia.
Sawa, tu patane wapi?
Nitawatumia nini? Sijui unaweza chukua namba yangu?
Anachukua.
Purchase your tracks today.
Sikitu! Sikitu!
Abe baba.
Hebu njoo, nakuhitaji.
Purchase your tracks today.
Marhaba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba.
Uko chumbani?
Sasa mjomba. Marhaba.
Kwanza siku tulikuwa tunasikia njaa, ngoja naenda kumtafuta.
Siwezi kwenda jikoni kuangalia kitu au kumbakia chakula.
Niko huko. Kwanza tumbo.
Yes. Yote hawezi njaa huyo.
Mjomba, wewe uko sawa na nini? Hata uniulizia habari za shule kama kila siku.
Kuna kitu ambacho kimeniudhi sana mjomba wangu.
Kitu gani?
Ndio maana nimesikitu aje hapa nimuulize, utasikia?
Baba, nimefika. Kuna kitu nilikuwa namalizia huko jikoni, lakini nimesikia kama nilikuwa nitakusauti pale, ndio maana nimekuja haraka.
Hata hivyo sina raha leo Sikitu. Jana nilipovua koti langu nilisahau pesa ndani ya koti. Na leo nilivyoziangalia sikuziona. Je, Sikitu ulichukua hizo pesa?
Kusema kweli mimi baba, jana nilikuwa, lakini sikuwa na pesa yoyote.
Na nani alichukua hizo pesa?
Sijui mimi baba, labda muulize simu.
Shikamoo baba.
Simi, njoo hapa nakuhitaji.
Naam.
Simi, jana nilipovua koti langu, leo nimeshangaa sana. Nilipoangalia pale ndani ya koti sikuona pesa yangu. Je, mwanangu Simi, hiyo pesa ulichukua?
Sasa baba, mimi na makoti na nguo chafu wapi kwa wapi? Hiyo si ni kazi ya Sikitu.
Sawa, lakini hamna budi ya kuuliza kwa sababu Sikitu nimemuuliza akasema yeye hakuchukua.
Hasa kama sio yeye aliyechukua atakuwa ni nani? Maanake yeye ndo anayefua. Ukisema sio yeye aliyechukua, nani atakuwa amechukua? Sikitu nani aliyechukua hizo pesa kama si wewe?
Mimi kila siku nafua nguo zako na nguo za baba, lakini kama kuna kitu chochote kenye pale si wanawaletea wenyewe vitu vyao ama siwaletee.
Sasa mbona leo hakuna?
Basi sijui mwenye amechukua, lakini mimi kwa sababu mimi nilizifua vizuri, lakini mimi mule nayo nilivyotafuta sikuwa na pesa yoyote, na pia kama ningeona mimi ningemwekea baba. Kila siku ningefua vitu vya baba wanamwekea mwenyewe, haja kupatia kutoka kazini.
Mjomba, una uhakika kweli hizo pesa zilikuwa hapo? Sasa kama unasema hukuziona na wao kuchukua na wewe pia uzione hizo pesa, mimi sidhani kama zitakuwa zilikuwa hapo kwa.
Sikiza mjomba wangu, na uhakika kabisa. Jana nilipotoka kazini, kabla sijavua koti, nilitoa kiasi cha mapeni nikamlipa mtu, zingine narudisha ndani ya koti. Kwa hivyo na kabisa sikusahau, bado akili yangu bado iko timamu. Pesa ilikuwa ndani ya koti jana, mjomba wangu.
Haya, sijui kama pesa zitakuwa
Baba, kama huniamini, tuangalie kwenye begi lake la nguo. Sababu kama mimi sijachukua pesa na yeye hajaziona, na wewe kabisa una uhakika kama pesa zilikuwa hapa. Sasa hivi mbona ziko?
Kwa hakika hili ndio nashangaa nalo sana mimi.
Basi tuangalie kwenye begi lake la nini? La Sikitu la nguo.
Sawa, nende mkaangalie.
Sawa, tena kama naenda kuziona. Sasa mimi naambia kama hakuna pesa, lakini vile mtakapeleka.
Si nasema sie. Sikitu sema sie. Ni nani chukua hiyo hela?
Subiri begi basi.
Nisubiri basi. Hata naona nachelewa kabisa mimi.
Una uhakika hizo pesa zitapatikana kwa hiyo begi?
Siwezi jua mjomba, lakini kwa hakika pesa zilikuwa ndani ya koti jana.
Sawa.
Hata angechukua Sikitu, mimi sasa angekaa hapo kwa begi lake tu, subiri ndo haya.
Wacha angalie itakavyokuwa. Lakini kusema kweli malengo makubwa haya ya Mungu.
Purchase your tracks today.
Mshaka tayari huko.
Bado tunataka nyote hapa mje mshuhudie. Kama hakuna pesa tujue pesa ziko wapi, na kama ziko aseme kwa nini kama amezichukua.
Hamwezi kuona pesa huko baba. Mimi jana tayari nilikuwa nimepanga tayari.
Sio ngoja Sikitu, mbona unapapara? Ah.
Fungueni bagi tuangalie ndani.
Leo ndo tutamjua mwizi katika nyumba ni nani. Sababu hizo pesa. Hizo pesa Sikitu kama ziko hapa ndani. Hey.
Mimi najua hamna pesa humo ndani.
Purchase your tracks today.
Ah.